Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika ni furaha kubwa sana kuona watoto namna walivyojibu masuala ya kidini, masuala ambayo ni muhimu sana ya kumfanya yule mtoto ile masala aweze kujitengeza ile hali yake. Na si kitu rahisi mtu kujibu maswala. Kwanza kujibu suala kisha ukasimama mbele za watu ukajibu. Hii ni kuonesha kwamba walimu wamefanya kazi kubwa sana kwa kitendo kama hiki. Na vijana kwa hakika ndio walengwa. Nyinyi vijana ndio mmelengwa sana kuharibiwa na watu. Kuna watu ambao kwamba ulimwengu huu tunao, wao wameketi waangalia vipi tutawaharibu hawa watoto watoke katika mambo ya kidini waingie mambo ya kishetani. Kwa hivyo nataka mshukuru sana kwa haya ambao kwamba umesimamiwa kwa wakati kama huu na siku zote kama hizi, kwamba kuna watu wawafanya nyinyi muingie katika mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lao ukawa utateleza ukawa huko katika mahala kama hapa, basi hatari ungalikuwa katika sehemu nyingine ambayo kwamba ni mbovu zaidi. Kisha ataka ujifahamu wewe, usijifahamu kwamba mimi ni mtoto. Wewe barobaro ambao kwamba sasa hivi mko hapa, nyinyi mwaweza mkafanya mambo makubwa sana. Utaona kwamba katika Mombasa hii fujo likitokea sehemu utasikia ni watoto wa miaka 14, miaka 13, miaka 15 hawajabalighi wengine. Kwa hivyo nyinyi mkifanya bidii mkaishi hali hii ambayo mnaishi kwa hawa wanaosimamia, mwaweza mkaibadilisha hii Mombasa mzima. Kwa hiyo nataka muwe na nia nyinyi mjue kwamba mwaweza kuibadilisha hii Mombasa tulionayo, si Kibokoni. Msiwe na fikra kwamba ni hapa Kibokoni. Muwe na fikra mutaibadilisha Mombasa mzima. Na mujaribu nyinyi wale ambao kwamba watoto wako nje, mzungumze nao. Ikiwa kuna rafiki yako wamjua hali yake kidogo imetoka nje, basi wewe fanya kazi bidii, uhakikishe umemweta hapa. Mmekubali hilo? Mmekubali? Muhakikishe nyinyi inshallah taala, semani inshallah, wale marafiki zenu ambao kwamba wako nje, ambao kwamba hawako hapa, siku nyingine mukija, kila mtu angalau aje na watu wawili watatu marafiki za, ikiwa umpende yule rafiki yako, umpende rafiki yako kumlete katika mambo ya nini ya kheri. Angalia watoto hufanya kazi kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alimuweka sahaba Usama bin Zaid radhiallahu anhu, ana miaka 18. Usama bin Zaid aliongoza jeshi na ndani yake kuna Sidina Omar na ndani yake kuna masahaba wakubwa zaidi yake kabisa, lakini Mtume akamfanya Usama bin Zaid miaka 18 akawa yeye ndio nani? Ndio mwanajeshi, yani ndio kamanda kuendesha jeshi. Kwa hivyo wewe usione kwamba ni mtoto mdogo aweza kufanya kazi kubwa kutushinda sisi tulioko hapa. Sisi tukakufuata wewe. Kwa hivyo muwe na moyo mkubwa kwamba nyinyi mwaweza kufanya mambo, na mkiwa na ghera katika dini, likitokea jambo katika, ikiwa mfano uko ndani ya serikali mathalan, ikiwa katika hali yoyote, likitokea jambo likihukumiwa ikiwa kinyume na dini, hutokubali. Mfano tu jambo chache, mara nyingine waweza kuambia skuli, bana wewe taka ukija hapa uje na suruali kipande. Sasa ikiwa wewe dini yako umeishika sawa sawa, utaambia mwalimu, mimi siwezi kuvaa suruali kipande, dini imenikataza. Na ikiwa mwanamke pia vile vile ana dini, akiambiwa avue hijabu yake, na ule mwalimu ataambia la, mimi siwezi kuvua hijabu, hata ukiniambia vipi, mimi sisomi ikiwa bila sina hijabu. Lakini ikiwa hana dini na hukujengwa, utavua hijabu. Ndio utaona kwamba kama sasa hivi mambo ambayo yametokea leo, masikitiko makubwa sana.
Na siku zote hutokea, lakini leo ndio limefanyika. Maskuli watu wamefanya mtihani, Waislamu wako ndani ya klasi, wanafunzi wako ndani ya klasi, watu waswali Ijumaa. Hawakuswali Ijumaa wanafunzi wote leo wa Kiislamu. Hawakuswali Ijumaa walimu wote leo wa Kiislamu, hawakuswali Ijumaa leo. Jambo chache, mfano Alidina hiyo hapo. Muulizeni ule pale, sio ni form 4 wewe? Umeswali Ijumaa leo? Hakuswali Ijumaa leo. Kwa sababu gani? Uko katika mtihani. Na hana makosa yeye yule. Makosa ni sisi viongozi. Kwa nini sisi tukakubali ikawa siku ya Ijumaa kufanywa mtihani na msikiti uko hapo hapo na watu wasiswali Ijumaa? Jana skuli ilikuwa hakuna. Jana ilikuwa hakuna skuli, hakuna lolote. Kwa nini sifanye mtihani jana? Utaona kwamba haya ni malengo yamelengwa kwamba sisi tudharauliwe dini yetu. Tuangaliwe, je, tukubali? Lao kama ilikuwa tuna dini na tuna msimamo, bwana, hatuwezi kufanya mtihani siku ya Ijumaa. Na mambo kama haya miaka na miaka hufanyika, lakini hakuna ile ghera za kidini kwamba wakasimama watu kwamba jambo hili haliwezekani, lazima lisimamiwe, liondoshwe. Kwa nini siku ya Ijumaa iwe ni siku ya kufanya mtihani? Au kwa nini siku ya Ijumaa ndio siku ya kufanya kazi zao? Mbona hawafanyi Jumapili? Kwa hivyo tunataka tushukuru sana kwa hii kazi ambayo wanafanya hawa wazee wetu, Sheikh BabuAli, vile vile Ustadh Muhammad Abushuraim, vile vile Ustadh Omar coach. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awape umri, ambao utaona kazi moja ambayo kwamba mara nyingi mzee wetu BabuAli afanya, aweza akaoko barabarani akamuona kijana afanya mambo ambayo si mazuri, atasimama azungumze naye, ambao mimi sifanyi, mimi nimeishi naye, nimemuona, yani hiyo nimemuona hapa hapa. Si wengine umeona amesimama hapa, ambia mbona ufanye hivyo wewe, si uzuri kufanya wewe, fanya hivi, fanya hivi. Kitambo mambo haya ni siku nyingi anayo. Kwa hivyo jambo kama hili ambalo alifanya BabuAli ni jambo ambalo ni mfano, na sisi wazee tulioko hapa, sijui wengine, lakini wazee tulioko hapa na sisi tufanye. Tukiona munkar, mtoto mdogo, sio kwamba umtukane, mwambie nyinyi jana hamuna adabu, nyinyi ni jaribu muite yule mtoto, umueleze, umfahamishe, asa pengine ataweza kurudi nyuma. Kwa hivyo hatuna lingine. Lao kama ilikuwa kuna taji la dhahabu la kuveshwa, angaliveshwa BabuAli. Yani kwa ile kazi anayoifanya, manake ni kazi aifanya, halipi mshahara, wala Ustadh Muhammad halipi mshahara, wala Ustadh Omar halipi, coach Omar halipi mshahara, wamejitolea. Na matunda yote haya ni BabuAli. Haya matunda ya Ustadh Muhammad ni BabuAli, matunda ya Ustadh Omar, manake yeye ameanda kitambo sana mambo kama haya. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba yeye ni mukhlis, amefanya kwa ikhlas na Mwenyezi Mungu amemtilia taufiki. Kwa hivyo na nyinyi vijana mwataka mshukuru sana kwamba mmepata wazee katika mtaa huu kuwaongoza. Mseme alhamdulillah, semana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awajalie muwe ni vijana wa kazi, mufanye kazi, muiongoze Mombasa mzima. Msiwe na fikra ya kuongoza Kibokoni, Mombasa au Kenya mzima inshallah taala. Kwa hivyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, kwa kila la kheri Mwenyezi Mungu atupe inshallah taala. Tuwe na ghera katika dini yetu, tusikubali kutezewa dini yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sina mengi ya kusema, ni kuwa tu pengine wakabidhiwe hizi fomu zao, na mimi nashukuru sana kushirikiana na ndugu zangu na BabuAli. Mimi mwenyewe nasoma mengi, na juzi alitutembelea pale Mewa akaona mengi, na Mungu amjaze kheri. Alipokuja na Abushuraim, lakini Coach OMY alikuwa katika engagement nyingine, lakini habari amepata. Hata BabuAli akajitolea mashini kuwapatia ile kikundi ya kina mama ambao wanafanya harakati zao, na pia katika masala ya kutengeneza sabuni, na kuna mengi tuweza shirikiana. Lazima tushikane mikono, tujaribu kusaidiana katika umma. Kwa kumalizia, Sheikh Ali ametoka hapa amesema kila mtoto hapa leo ni mshindi.
Kwa hivyo zile vijipeni ambazo zimebakia sema nisirudi nazo, kila mmoja hapa atapata hata kama ni 50 50. Takbir. Kwa hivyo msitoke kama hujapata kitu. Wale wamepata mtatoa nafasi kwa wale wengine ambao hawajapata. Tuwapatie kila mmoja inshallah kutoka hapa naye ajua amekuja na amepata kitu inshallah. Kwa hiyo mengi narudisha usukani kwa BABU ALI tuweze kufunga kikao inshallah.
Hizi ni certificate. Hii ni certificate ya Sheikh Ali Said Muhammad Babu Ali. Babu Ali. Takbir. Ndio nayo khatabu. Hatua nyingine.
Ndio nyingine. Ngoja pige picha na khatab. Haya. Ngoja Sheikh Badi, Khatab.
Ya pili Sheikh Abu Shuraim. Takbir. Tosha. Ya tatu Coach Omar. Omi. Takbir. Mwalimu Hassan. Ndio maliza. Njoo Sheikh Musa. Pige picha bwana. Tia dua tuswali.
Ustadh Khattab, استنى Ustadh Khattab.
Dua. Tia dua.
Ni wewe dua.
Ngoja Babu Ali amalize kitu hapo. Bismillah.
Kitu kidogo.
Kuchelewa kidogo lakini tumemaliza.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, kumalizia. Mimi nina kitu kimoja peke yake nikizungumze. Ndugu yangu marehemu Sudi alikuwa Dubai, safari moja akatembezwa katika workshop ambayo hino workshop inatengeza milango, furniture za wale maprince, na manager wa ile kampuni ni mzungu atolewa Ulaya pale, akawa yuko katika ile kampuni. Marehemu Sudi, Mungu amrehemu, akawa yuwamsifu yule mzungu, kazi yako we nzuri sana, wewe ndio umefanya kadhaa, angalia milango ilivyo, angalia soko ilivyokuwa. Yule mzungu hakumjibu kitu, akamwambia ngoja nikupeleke mimi, ngoja usimalize hayo maneno, twende nikupeleke mahali. Akamtukua akampeleka katika ile godown, akamwambia hayo yote uliyozungumza sababu ni hawa, wawaona hawa wafanyikazi hapa, hawa ndio walinifanya mimi nikapendekeza kwa wale maprince. Kama hawa waliharibu, basi mimi hapa ningekuwa zamani siko. Ina mafumbu gani kisa hichi ambacho mimi nawaambia? Babu Ali, kama nyinyi vijana mulikuwa hamuko, wale wazee walikuwa pale hawaji katika hino klasi. Sina watu ambao wananimotivate hawa waliokaa hapa. Anaondoka Sheikh Mudhari, huyu bwana Sheikh Khatabu hana siku tukionana anipa moyo mimi, kama si hawa Sheikh Salim, Sheikh Maalim Musin, kamati ya motivation nikianza na Ustadh Badi, tuko na Abushiremu, tuko na Omi Jamali leo sikumwona hapa, na wanafunzi wote. Basi ingekuwa mimi nina nafasi ningesema ikaandikwa majina, si la Babu Ali peke yake. Takbir! Mungeandikwa nyote majina, you all deserve ile nishani ambayo inaandikwa jina langu. Kwa hivyo vijana Watu wote ambao nyinyi mwanisikia hapa, wale walioko kule Maskati, kina Sheikh Muhammad Mubarak Ashikeli, Imadi Al-Suleimani, kuna watu ambao hizi zawadi hizi basi ndizo walisababisha sisi tukawa wengi na sisi kuweza kusoma zaidi, kwa sababu kuna watu walisponsor hizi classes. Mungu awajazi khairi. Mwenyezi Mungu ajalie nuru katika vifua vyetu. Mwenyezi Mungu awajalie wote ambao nimewataja wameshirikiana katika hino nishani kupatikana, basi Mwenyezi Mungu awajua atawajazi kitu gani watu. Kwa hivyo vijana, tunataka kila mwaka iwe ni nyingine nyingine hapa twapata, sababu nyinyi ndio mwasababisha sisi tukawa tuko mbele, tukawa twapata nishani kama hizi. Jazakumullah khairi, Mungu atawajazi khairi nyote insha Allah taala.
Najua wakati umeisha, lakini nataka kumaliza pesa. Nani ambaye hajapata hata shilingi 50? Yule ambaye mkono wake ukiwa umepata kwanza wacha.
Usiinue mkono mara mbili eh?
Kaeni hivyo hivyo.
Hapo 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 eh.
Inshallah yule ambaye hajapata, yule ambaye hajapata, yule ambaye hajapata, yule ambaye hajapata, maanake ambaye kila mmoja amepata kitu. Ukiwa hujapata inua mkono inshallah. Ukiwa hujapata inua mkono. Ngoja ngoja wewe usipate.
Hajapata eh? Hajapata.
Hujapata kaa chini.
Okay.
Poleni, poleni, poleni.
Kuna wengine huku bado hajapata.
Mkono right. Mkono right.
Kaeni pale mulipo, kaeni pale mulipo ndio mtasababisha mambo mepesi kabisa. Sheikh Mudhari, tia fatia basi, tia fatia. Omba Mungu basi.
Tupige dua.
Tia dua, tia dua.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.